Ujambo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kuanzia hii leo, wiki yote, uandamane nasi, utembee pamoja nasi, wakati ambapo kila asubuhi tutakuwa tunabarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu, kuanzishiwa siku kama imebarikiwa, kuombewa, ili Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi na atembee pamoja nasi. Nikitumai kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka na pia wikendi yako ilikuwa ni ya baraka. Asubuhi ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni. Ngoleni iko katika uongozi wa Mitaboni Pastorate Machakos Sub Headquarter. Karibu sana, nahodha wa kipindi chenyewe ni mimi Pastor Lucy Michael.
Naomba mtazamaji wangu nipate kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo, nami si jambo. Nakukaribisha katika kipindi hiki cha asubuhi cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa pamoja kwa neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa ukiwa hapo ulipo, na najua ya kwamba neema ya Mungu itatufikia na itatutosha kwa kila mmoja. Hivyo naomba nisome neno la Mungu ambalo litatuongoza asubuhi ya leo katika kitabu cha waraka wa Waebrania, mlango ni wa 10. Nitasoma mstari wa 35. Biblia inasema hivi: basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Naomba hili tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Pokea sifa kwa maana ni zako. Baba, asante kwa wakati mwema ambao Mungu umetujalia ili Mungu tukapate kusikia neno lako. Naomba Mungu kapate kubariki mtazamaji ambaye Mungu ananitazama, ili Mungu tukabarikiwe kwa pamoja. Nami naomba ukanitumie kama chombo chako ili nikanene uwepo wako kwa watumishi wako, na kile ambacho umeandaa asubuhi ya leo Baba, kikiisha unipe kunyamaza na kuketi chini kwa ajili ya utukufu wako. E Mungu, tawala na ujidhihirishe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Asante. Naomba hili nikukaribishe tena kwa sababu ya hili neno la Mungu la asubuhi ili tukapate kubarikiwa kwa pamoja. Neno la Mungu ama ujumbe wetu tutakao usikia ni ya kwamba usitupe ujasiri wako, kwa maana vile Biblia inatueleza ya kwamba tunaposimama na ujasiri kwa imani yetu, hata majaribu yakija utasimama na Mungu atakushindania. Kwa hivyo ni vizuri katika ujumbe wetu wa asubuhi ya leo ili tukapate kupata nguvu ya kwamba tusitupe ujasiri wetu wa imani ambayo Mungu ametupa kupitia kwa Yesu Kristo. Hivyo naomba nikapate kunena mambo matatu pale ili tukapate kubarikiwa kwa pamoja. Na najua ya kwamba neema ya Mungu itatutosha sisi wote. Jambo la kwanza linasema ya kwamba tunapopitia katika majaribu. Mtazamaji wangu, naomba kwa sababu sisi kama Wakristo, sisi kama wanadamu tunapitia katika changamoto mingi, lakini hata tunapopitia kwa hizo changamoto ni vizuri tujue ya kwamba ujasiri ambao uko nao, ambao umeokoka, ambao Mungu ako pamoja nawe. Naomba ili hata majaribu ambao tunayapitia tusitupe ujasiri wetu, kwa maana tutakaposimama na ujasiri, hata shetani mwenyewe ataongopa. Hata majaribu ambao tunayapitia, watu wanatutazama, wanaona hakika umeshinda katika yale majaribu unayoyapitia.
Pitia. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba kama Wakristo, kama watu wa Mungu, ni lazima tupitie majaribu, lakini tunapoonyesha ujasiri kwa Mungu, naye anatutetea, naye anatutia nguvu, anatuongeza nguvu za imani ili tunashinda changamoto ambazo tunapitia. Jambo la pili ni unaposimama na ujasiri utachukiwa. Kama Mkristo, naomba ujue ya kwamba wakati unaposimama na ujasiri, hata wale ambao ni wakaribu nawe watakuchukia, wataanza kunena mambo mabaya kukuhusu, kwa sababu unasimamia imani yako, kwa sababu unasimama katika uwepo wa Mungu na katika ujasiri ambao Mungu amekupa wa kusimama katika njia za Mungu. Watu wengi watakuchukia, watu wataanza kuongea mabaya kukuhusu. Lakini mtazamaji wangu, naomba asubuhi ya leo jua ya kwamba heri kuachwa na mtu badala ya kuachwa na Mungu. Hivyo simamia ujasiri wako na Mungu ataendelea kukupigania. Jambo lile lingine la tatu, hata tunapoachwa na watu wetu na kukosa kazi, tusitupe ujasiri wetu wa imani. Hilo ni jambo lingine mtazamaji wangu, kwa maana wakati mwingine tunaachwa na watu ambao tunawapenda, tunaachwa na watu wengine wanapotea, wengine wanaaga dunia, wengine hata wanaacha boma. Kama labda wewe umeachwa labda na watoto wako, umeachwa hata na mzee wako ama mke wako, lakini Biblia inatuambia ya kwamba asubuhi ya leo hata tunapoachwa na watu wetu, usitupe ujasiri wako, kwa maana ni wa maana sana katika maisha yako. Hivyo ni vizuri usimame katika imani, usimame katika mwelekeo wa Mungu ambao yeye mwenyewe amekuelekeza. Pia unapokosa kazi ama nafasi za kazi zimepotea, hiyo ni jambo lingine. Wengine wanakufa moyo, na wakati ambao wamekufa moyo, ujasiri ambao wako na wao unaisha. Lakini naomba kwako mtazamaji wangu, ili hata kazi ikiwa na hata kama haiko, simama katika imani yako, usipoteze imani kwa sababu ya kukosa kazi. Nafasi ya kazi iko na Mungu atakupa kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo simama katika imani na ujasiri ambao uko nao, usitupe mbali. Majaribu na shida zikija, usitupe ujasiri wako, simama naye Mungu atakutetea katika changamoto zote za maisha. Mungu ataenda pamoja nawe. Nikimalizia, unapovumilia hayo yote, kunayo thawabu kuu. Hivyo naomba mtazamaji wangu, unapovumilia katika majaribu yote, Mungu amekuwekea thawabu kuu. Hivyo naomba Mungu akupe uvumilivu, uvumilie majaribu yote na Mungu ataendelea na kusimama nawe. Kama utasimama na ujasiri, utashinda vita za shetani. Hivyo ni vizuri ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, utashinda vita za shetani ukiwa na ujasiri. Hata wao wakuchukie, watakupenda, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Maadui wako hao ambao wanakunenea vibaya, kwa sababu ya msimamo wako wa ujasiri, Mungu atafanya au maadui wako wakupende kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya uvumilivu, shida tunazopitia Mungu atatushindania. So tusikate tamaa katika majaribu tunayoyapitia. Tujue ya kwamba tunaposimama na ujasiri tutashinda yote na Mungu atakuwa pamoja nasi. Hivyo mtazamaji wangu, naomba Mungu akupe neema, Mungu akupe ujasiri hata majaribu yakija, na usikate tamaa. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu atubariki na abariki neno lake. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya mtazamaji wangu. Mungu, naomba neema ikamtoshe kwa jina la Yesu, ukampe Mungu hata roho ya ujasiri, hata majaribu ya kinja, Mungu mshindanie, kwa maana najua ya kwamba hakika hautamwacha kamwe hata shida zikija. Hivyo Mungu tawala na ujidhihirishe kwa kila jambo, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen.
Usitupe ujasiri wako.
Hilo ndilo neno ambalo tumefundishwa asubuhi ya leo, kwamba tusitupe ujasiri wetu, tusimame imara, tutetee imani yetu na tuwe na ujasiri mkamilifu. Hata mambo yakienda namna gani, hata majaribu yakiweza na kutufikia, tusije tukakosa kusimama ama tukakosa ujasiri. Tusije tukafuatana tuna ulimwengu vile ambavyo unasema, vile ambavyo unafanya, lakini tusimame na ujasiri bila kuyumbayumba, ili tukaweze na kutetea imani yetu kila wakati, na Mwenyezi Mungu ataweza na kutusaidia, ataweza na kuendelea na kutuinua, ataweza na pia na kututetea katika vita yeyote ile, maana tumeweza na kusimama na ujasiri na tumeweza na kutetea imani yetu. Mtazamaji wangu mpendwa, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu na atembee pamoja nawe, Mungu na akaweze kubariki kazi ya mikono yako. Pasta, tumeshukuru sana, ni kweli kabisa umeweza na kutuongezea nguvu kupitia neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Mungu awe pamoja nawe na endelea na kukuongezea mengi. Mtazamaji wangu, tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.